Yes, na karibu tena katika Jumanne nyingine ya kuyatazama yale yote ya kimichezo kupitia Sports Recap ya FGA TV. Karibu sana tuweze kuiangalia yale yote ya kimichezo ambayo tunakwenda kuyajadili katika siku hii ya leo. Mimi ni Kiepo Benedicto, kama ilivyo kawaida niko hapa kukupitisha kwenye matukio mbalimbali ya kimichezo. Kubwa zaidi tutakwenda kuangalia juu ya taarifa kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars ambapo ilitoka hapo jana. Nini ambacho kimetokea huko? Bila shaka watu wanafahamu kwamba kocha ameshatupiwa virago tayari. Sababu ni zipi? Tutakuja kuangalia hapa kwa makini kabisa. Lakini kwingineko tunafahamu Young Africans leo wanashuka dimbani katika mchezo wao wa kwanza hatua makundi klabu bingwa barani Afrika. Kwenda kutazama mchezo huo pia namna ambavyo wamejiandaa kuelekea katika mchezo huu siku ya leo majira ya saa 10. Lakini kimataifa tutakwenda kuangalia gwiji wa soka kwa maana ya Cristiano Ronaldo hapo jana alifanikiwa kufunga goli lake la 913 na kubakisha idadi ya magoli machache tu kufikia rekodi ambayo anatamani kuiweka ya kufikia magoli 1000. Hayo na mengine mengi tutakwenda kuyajadili hapa kupitia Sports Recap ya FGA TV. Mimi ni Kiepo Benedicto. Yes, kama ambavyo nimekufahamisha na kukujuza hapo awali, tunayo mengi sana kimichezo ambayo tunakwenda kujadili hapa katika siku hii ya leo ya kukufahamisha ewe mtazamaji wa FGA TV. Karibu sana. Kubwa zaidi tuanze huko Singida ambapo klabu ya Singida Black Stars hapo jana imetangaza kuachana na kocha wake mkuu kwa maana ya Patrick Aussems, wengi wanamfahamu kwa jina la utani kama Uchebe, ambaye alikuwa ameongoza Singida Black Stars katika michezo takriban 11, akishinda michezo 7, akitoa sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja pekee. Alama 24 katika ligi kuu NBC Tanzania bara, huku akiwa katika nafasi ya 4. Licha ya kuweza kuondoka na namba hizo, ushindi 7, sare 3 na kupoteza mchezo mmoja. Mabosi na viongozi wa klabu ya Singida Black Stars wameona hawaridhishwi na kile ambacho kinadaiwa umwenendo wa klabu hiyo, hawaridhishwi namna ambavyo matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata hivi karibuni. Singida Black Stars waliweza kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Young Africans, lakini wameweza kupata sare dhidi ya Tabora United katika mchezo wa hiyo hapo jana. Bila shaka ulipigwa majira ya saa 4, yani saa 4 mchezo unapigwa jioni, mambo shagara bagara, kocha ametupiwa vilago. Nafahamu kwamba kocha Patrick Aussems ni miongoni mwa walimu ambao walikuwa na mwenendo mzuri wa ligi mpaka sasa hivi ambavyo unaweza kusema. Ukitaja orodha ya makocha ambao wametupiwa virago kama tuliona kwa mwalimu Miguel Gamondi ambao wengi walisema licha ya kuiongoza Young Africans katika michezo 10 akishinda michezo 8 na kupoteza miwili, watu walisema mbona ana namba nzuri, kwa nini ametupiwa virago? Basi unaweza pia kushangaa pia kwa Patrick Aussems licha ya kupata matokeo katika michezo 7, sare mitatu na kupoteza mmoja, mabosi wa timu hiyo pia wameona hawana sababu ya kuendelea kumkumbatia, kwani hawapi kile ambacho wanakitaka. Hivyo hapo jana klabu ilitangaza kuachana na kocha huyo pamoja na msaidizi wake Dennis Kitambi. Mambo jinsi ambavyo yalivyo. Inasemekana Singida tayari wameshaanza mchakato wa kupata mwalimu mpya na asilimia kubwa wenda kocha mzawa ataweza kuchukua mikoba hiyo. Wakati kwa sasa timu ipo chini ya Muhibu Kanu pamoja na mwenzie ambao wanasaidiana katika benchi la ufundi kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea kusonga. Lakini priority kubwa kwa Singida Black Stars kwa sasa ni kuona kama wanaweza kupata kocha mzawa ambaye ataiongoza timu hiyo. Bila shaka tusubirie tu, uzuri wa mambo haya yatakuwa hadharani, na sisi tukizipata za ndani tutakuja pia kukufahamisha. Kikubwa endelea kusalia na sisi, kuwa karibu na FGA TV, hivyo ambavyo naweza kukufahamisha juu ya taarifa hiyo kutoka huko Singida. E bana, huko kimataifa tunazo taarifa nyingi sana za kuzungumza, lakini kubwa zaidi hapo jana tumeshuhudia nyota huyo raia wa Misri kwa maana ya Mohamed Salah na klabu ya Liverpool ameeleza kwamba mpaka sasa hakuna proposal ya mkataba mpya ambayo imepelekwa kwake, jambo ambalo linamsikitisha sana sana sana, kwani anafahamu kwamba amedumu ndani ya klabu ya Liverpool kwa muda mrefu sana na angependa kuona Liverpool wanapeleka proposal yao ya kuongeza mkataba wa Mohamed Salah kuendelea kusalia ndani ya klabu mapema sana, lakini hali imekuwa tofauti hivyo ambavyo anaweza kuzungumza. Kwa hiyo hata alivyoulizwa na waandishi wa habari kama upo uwezekano wa yeye kuendelea kusalia ndani ya Liverpool, anasema mpaka sasa wanakwenda Disemba na hakuna ombi la mkataba wowote Kwa kuongezwa, basi anaamini na ni asilimia chache tu ambazo zinaweza kumbakisha Liverpool, lakini asilimia kubwa ni za kuondoka klabuni hapo. Huenda baada ya kuondoka Liverpool atatimkia wapi? Mimi na wewe hatufahamu, lakini dirisha kubwa linaweza kuamua. Bila shaka hata miamba kutoka pale Saudi Pro League ina mendea mendea kuona kama anaweza kupata huduma yake Mohamed Salah ambaye amekuwa na msimu mzuri sana hivi sasa akisaidia timu yake kuendelea kuongoza ligi kuu pale nchini Uingereza. Hiyo ni taarifa inamuhusu nyota huyu raia barani Afrika, raia wa nchini Misri pale Mohamed Salah. Bwana, kwingineko gwiji wa soka gwiji wa soka wa zamani wa Real Madrid, Juventus, Manchester United, lakini pia kwa sasa anakipiga ndani ya klabu ya Al Nassr ya pale nchini Saudi Arabia. Hapo jana ameendelea kuitafuta rekodi ambayo alitamani kuitimiza mara baada ya kufunga goli lake la 913 na kusalia magoli takriban 87 pekee kutimiza ile rekodi yake ya magoli 1000. Cristiano Ronaldo alinukuliwa hivi karibuni kwamba haoni kama anaweza kufikia rekodi yake ya magoli 1000. Tulikuja kuizungumza hapa karibuni, tukasema pengine ni namna ambavyo Ronaldo anajaribu kuiondoa pressure ile, namna ambavyo mashabiki, wadau, lakini pia wapinzani wake wanaendelea kumtizama kama ataweza kufikisha na kutimiza rekodi hiyo ya magoli 1000. Lakini hapo jana aliweka kambani magoli mawili. Ability ya kufunga kwa Cristiano Ronaldo ipo juu sana, na bila shaka kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kufanya makubwa katika karia yake ya soka na kuweza kufikisha magoli 1000. Hapo jana amefunga goli lake la 913. Hivyo nafasi ipo kwa Cristiano Ronaldo kuona anaweza kufunga zaidi na kufikisha magoli 1000. Kufika hapo niseme hatuna la ziada kwenye Sports Recap katika siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi katika mitandao yetu ya kijamii, lakini kubwa zaidi endelea kutufuatilia. Kwa kwanza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya FGA TV ili iwe rahisi wewe kupata taarifa mbalimbali. Mimi ni Kiepo Benedicto, hii ni Sports Recap ya FGA TV. Bye bye.